Kosovo Mathare mwaka wa 2007, idara ya polisi ilitangaza vita maksusi dhidi ya washukiwa wa kundi haramu la Mungiki na kufanikiwa kuwaua zaidi ya wafuasi 100. Katika kipindi hicho kikosi cha Kwekwe kilibuniwa na kuzua hofu miongoni mwa Wakenya. Miaka mitatu baadaye, wenyeji sasa wanadai kuwepo kwa kikosi kingine cha polisi cha siri kwa jina la Eagle, kando na kile cha Kwekwe ambacho bado kinadaiwa kuhusika na mauaji ya vijana katika mtaa wa Kayole.
Aliniambia ameshikwa na polisi. Of huyo for you.
Waliposhikwa walipiga simu wakasema wameshikwa na watumiwe pesa. Sasa vile walitumiwa pesa, simu zikakuwa saa haziingii.
Watu watatu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi na walio chini ya kikosi maalum kisicho na mipaka na kinachodaiwa kuenda kinyume na sheria, kwa mujibu wa wenyeji, ndicho kinachohusika na mauaji ya vijana mtaani humo. Foyo, Tyson na Macho ndiyo majina yao ya kimajazi. Maafisa watatu wanaodaiwa kando na kuwaua kinyama vijana, pia huwalazimisha familia waasiriwa kuwatumia pesa, na licha ya KTN kuangazia ukatili wa maafisa hao watatu wiki moja iliyopita, bado wanaendelea kuhudumu kama polisi. Kulingana na wao, kikosi hicho ni sawia na moto wa kuotea mbali. Ni kikosi ambacho licha ya wenzao sita kupigwa kalamu, kinazidi kuwanyanyasa wenyeji kwa kiegezo cha kuwa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki. Mwaka wa 2007 vijana wengi walitoweka hapa Kayole. Miaka mitatu baadaye bado vijana wanazidi kutoweka, na sasa wenyeji wanawalaumu maafisa wa polisi wanaodaiwa kuhusika na mauaji haya. Muhammad Ali, KTN Leo, Kayole, Nairobi.